Kusemesha ununie watu. Roho wa Bwana kusemesha ufunge mdomo usitabasamu. Mjueni sana Mungu yule na nini? Na amani. Hivi ushe kujiuliza, ni mlokole peke yake, watu wa Mungu, mimi nawaambia kitu pembeni. Ni mlokole peke yake ambaye ana uwezo wa kuwa kwenye taabu. Kwenye taabu mlokole peke yake. Hapa akamwambia hivi, barikiwe. Barikiwe. Yaani wewe unamtazama mlokole sema hivi, kwa hali alionayo asingeweza kugawa baraka, lakini anazigawa baraka. Barikiwe. Mbona sasa amefona mume wake? Ubarikiwe. Mbona sasa amepoteza mtoto? Ubarikiwe. Lile neno ubarikiwe sio anayezungumza, kilichoko ndani yake ni nani? Kwani anayebariki watu si ni Mungu? Anazitoa zile baraka, ubarikiwe. Na anazidi kukubariki wewe. Unashangaa. Unajiuliza, katika shida hii mtu alionayo anaweza kukubariki? Atakuwa sio kawaida. Ndio maana nasikia kusema hivi, jamani fulani usimuone vile. Yaani fulani hata ukute kwenye gumu gani, yuko vile vile. Habadiliki. Amempata asiye. Kwa sababu shida ikija haimuondoi Mungu kwako. Ukiona shida inamuondoa Mungu kwako, wewe kumpenda Mungu. Mimi nani simempenda Mungu ujana wangu wote, nikasema nampenda Mungu kabisa. Alafu leo anakuja mrembo fulani, ananiambia hivi, ili maisha yawe mazuri mimi na wewe, mwache Mungu tuoane, tufanye biashara fulani. Alafu nasema hivi, Bwana nitakutumikia popote tu, wewe Mungu popote. Naacha kazi ya Mungu na muoa binti fulani. Naenda kuanza maisha mengine. Alafu nasema hivi, Mungu yupo popote. Swali ni hili. Amenitoa kwenye uwepo wa Mungu hajanitoa. Niliwahi kumpenda Mungu kweli? Ukimpenda Mungu, shida haiwezi kuondoa Mungu. Shida inakusogeza karibu na nani? Ayubu wakati wa shida ulimsikia akilalamika. Yeye mara zote alikuwa kwenye malalamiko yake ni kumhoji Mungu. Pengine kuna sehemu nimekosea, pengine kuna sehemu sijatenda vizuri, lakini kama ni sadaka Mungu alikuwa anatoa, wapi nilifanya makosa? Hapo anazidi kusogea mbele za Mungu. Biblia inafurahisha, inasema hivi, katika mambo yote Ayubu hakumwazia Mungu kwa nini? Kwa upumbavu. Lakini walokole wale wafunge siku 5 Mungu asimjibu. Aende kanisa pale mara 4 mara 5, wanapokea tu wengine, yeye hapokei. Aende anasubiri nini? No wonder sasa hivi watumishi wa Mungu nyinyi mmeweka hapa. Sasa tunafanya na Mungu sasa hivi. Usikie hapo tu jirani hapo kuna nabii amekuja, akikupitia tu, yani kivuli chake hivi namna hii. Kivuli shwa. Unaenda kushuhudia maajabu. Jumapili ijayo, kama Mungu akinirehemu sana, Mungu akinirehemu sana, nitakuwa mimi na viti. Hapo Mungu amerehemu sana. Unajua kwa nini nasema nitakuwa mimi na viti? Kule patajaa, viti vitakosekana. Ndio tuseme hivi, nachukua kiti naenda nitakurudisha. Nachukua kiti naenda nacho. Unashangaa napita pale na mimi labda napita zangu pale labda na mimi kimya kimya. Nimeamua kwenda pale kupitiwa na hicho kivuli. Nashangaa niko kwenye kona yangu hapa msinione. Nainua macho hivi. Namuona binti yangu naye anapita pale. Nabii ampitie. Najiuliza jamani, imekuwaje tena? Kumbe na mimi mwenyewe kivuli. Haleluya. Amen. Sasa hivi anakuja mtumishi wa Mungu. Yaani yeye akikwambia namna hii, anakueleza mpaka siku ya ndoa yako. Na ni kweli, hakosei. Mpaka siku ya ndoa, mpaka shela atakalovaa. Mtu wa Mungu, unaenda wewe, kwa tu kweli mbele za Mungu. Sema uongo. Wewe. Kwa nini? Kwa nini wewe? Unajibu, unabaki unaenda. Wewe unaenda wewe. Kwa nini? Umepachagua mahali hapo hapana majibu unapachagua. Tena mtu wa Mungu unaenda wewe. Tena kwa kweli. Kwa nini?
Unabii tu umeongeza.
Ni lazima niambie.
Unabii umemuonyesha, lakini mimi nitaendelea kubaki hapa, nitaonyeshwa hamna, nitaendelea hapa.
Unaenda unapokea tunarudi. Mama, hivi watoto wanachogea ni kweli. Wewe unaenda wewe ni mtu wa Mungu. Kwa tu kweli. Yaani nakuangalia kwa hivi, mama Jumatano atakuja mgeni, atakupa 100,000, alafu naona tena Alhamis. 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 Utaletewa kilo 5 za sukari. Ijumaa mida ya saa 7 hivi mchana milioni 1 inakuja kwako. Na umeshuhudia walioenda wanashuhudia kweli mambo yametokea. Mtu wa Mungu, unaenda kweli.
Ni mengi nimeyaona na mengi nimeyashuhudia. Kwa hiyo siendi kwa sababu ninajua Mungu wangu anaweza.
Je, mbona umecheka? Je, unaenda wewe? Mbona umecheka? Je, mbona umecheka? Amen. Ukiona mtu haendi, anamjua Mungu wake anamtumikia. Ila ukimwona mtu anaenda, ana shida na majibu. Ana shida na nani?
Na Mungu. Wakati uhalisia wa Mungu upo kwako. Kwa kama yule ana uwezo wa kutamka kitu kikawa, maana yake na wewe una uwezo wa kukaa ukasema hivi, Baba wewe ndio yule yule uko kwa yule. Ndio wewe huyu. Ndio wewe huyu. Kama anatumia nguvu za giza mimi sijui. Lakini kwa sababu nasema nakutumikia wewe, wewe ndio mimi, wewe ndio uko kwangu. Tena umenifanya mimi kuwa mwanao. Kumbuka nikwambia hivi, ili mtu awe mwanangu lazima tushie nini? Damu. Kwa Mungu anasema hivi, nyinyi ni wanangu. Kwa mimi mtoto, fungua kitabu cha Yohana. Kanisa hili usipoenda na spidi ya kufurahisha furahisha unashangaa unabaki mwenyewe. Baadaye unauliza ibada ilikuwaje? Baada gani muda wote kukazana, kukomaza watu vichwa. Waraka kwanza Yohana. Aliandika Yohana, andika moja nyuma. Iwe moja Yohana 3:2 haraka haraka. Waraka wa kwanza Yohana 3:2. Yaani Wakristo wa leo ili uende nao vizuri, wafundishe. Hapo afanye kidogo afanye. Watakupenda. Ile wafundishe vitu vigumu tu, waambie tu madhambi yao. Wewe ndio hapo utamuona hapa. Soma twende.
Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu,
Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu. Yaani wewe Gloria, wewe umwana wa Mungu. Fikiria wapenzi, sasa tu wana wa Mungu. Hili neno sasa, maana kabla hapo hatukuwa wana wa Mungu. Hatukuwa. Ila sasa tu wana wa Mungu. Kwa nini tu wana wa Mungu sasa? Kwa sababu tumeielewa injili yake, tumempokea Yesu, amekuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kwa maana hiyo sasa tunakuwa na uwana. Akipima baba yangu Mungu damu yake na ikipimwa damu yangu zote ni kitu hiki kimoja. Kwa mamlaka iliyoko kwenye damu ya baba yangu Mungu ndio mamlaka hiyo hiyo kwenye damu yangu mimi. Kama mtu asipotokea kuua ile nguvu ya Mungu ndani yangu, kama baba mzazi anaua nguvu ya ujasiri kwa mtoto, maana yake mimi ni mshindi. Nitakachokitamka lazima kitokee. Kwa mfano wa mtoto kunyimwa vitu na kuwa nguvu zake, weke akilini itakusaidia. Kwa sababu kuna wakati vitakuja vitu vya kukutishia. Roho anakuambia hivi, kumbuka mfano wa mtoto mchanga akizaliwa anakuwa na ujasiri wa kufanya chochote kile mpaka unamwambia acha. Kwa na mimi hapa nikiruhusu hofu kuingia nimenipiga, nimeshindwa. Mapenzi sasa tu wana wa Mungu.
Wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kwamba
Wala hajadhihirika bado tutakavyokuwa. Lakini twajua, sio tunabuni. Twajua, yaani uhakika ya kuwa atakapodhihirishwa huyu baba yetu.
atakapodhihirishwa tutafanana naye,
Jamani, tutafanyaje? Kwa hiyo ni hivi
kwa maana tutamwona kama alivyo.
Kwa maana tutamuona kama alivyo. Imesha hapo Sikiliza, wapenzi, sasa tu wana wa Mungu.
Ndiyo.
Ingawa kwa sasa, kwa sababu hatujawahi kumuona Mungu alivyo. Kwa maana Mungu ana umbo gani? Hajadhihirishwa bado. Si ndio Sisi ni wana wa Mungu ndio, lakini hajadhihirishwa bado vile baba yetu alivyo muonekano. Amen. Ukiona jirani yako anasinzia, mpige duka kofi kidogo, usiogope. Kwa hiyo kwa sababu hajadhihirishwa bado vile Mungu anavyoonekana, lakini wewe ni mfano wa Mungu. Anasema hivi, twajua. Unajua maana twajua? Yaani maana yake ni uhakika. Ipo siku huyu baba atadhihirishwa kwetu, nasi tutamuona. Na tukishamuona, yaani siku umekaa pale, unamwangalia baba mbele yako, unatazama, he, kumbe mimi ndio huyu. Umeelewa vizuri wa Mungu? Umeelewa vizuri wa Mungu? Kwamba mimi ni mwana wa Mungu, lakini baba yangu mimi sijamuona kwa macho haya, lakini najua jambo moja, ipo siku atakuja na akija atadhihirishwa kwetu na tutajiona tunafanana naye. Maana ifike hatua siku moja ukimwona baba na ukijiangalia hauoni tofauti yoyote. Kwa sababu yeye ndiye wewe, wewe ndiye yeye. Wewe uko ndani yake. Anasema hivi, wewe utakuwa ndani yangu, nami nitakuwa ndani yako. Tutakuwa kitu hiki. Sasa maana yake ni kwamba wewe Mungu alichokupendelea wewe ni hivi, ameamua kutengeneza ili mwili limbebe Mungu. Kwa hiyo ili mwili uliona hapa linambeba tu Mungu. Nikitaka kwenda kule naenda nalo. Sasa utapata picha kwamba unapopanga kwenda kuiba, unapeleka kile Mungu alichoweka ndani yako kwenye nini? Kwenye kuiba. Lakini unapoanza tu kuiba, Mungu anatoka na kuacha. Pale unaiba mwenyewe, ndio maana unafanya kwa siri usionekane. Amen. Unapopanga kwenda guest sehemu fulani yoyote ile, wakati unaanza kupanga yale mambo, bado Mungu anakuwepo na anakusemesha, mwanangu, hii tabia kwetu haipo, acha, hizi sio sifa zetu sisi, usifanye. Lakini unakazana kwa akili yako kawaida, unafika mpaka pale dakika unapoanza kufanya kile kitendo, anaondoka hapo, Mungu anakuacha pale, anaingia na shetani.
Anakujaza maneno, mbona una shida yote? Sio hautakuwa wa kwanza hapa duniani. Wanafanya watu tu, hivyo tu hawaoni, si ndio? Unapata ujasiri. Ukimaliza tu ukitoka pale, nasikia kwa moyoni nini? Moyo unauma, hukumu, amani, unaona dunia imezunguka, unaona kwenye magoti unaweza kuomba Mungu, naomba unirehemu, naomba unisamehe. Kwa nini? Anarudi sasa, kama mwanangu, si nimeshakusafisha wewe tena, kwa nini umejichafua tena? Rudi basi, tubu. Unaingia kwenye toba, unaomba, Baba naomba unirehemu. Nasikia amani kanarejea. Kwa hiyo sasa hivi baba hajadhihirishwa bado kwako, humjui. Hata kuuliza Mungu anafananaje, hujui. Lakini si umeambiwa tumeumbwa kwa mfano wake. Ukisikia neno kwa mfano wa Mungu, na wewe unaambiwa kwa mfano wa Mungu, wewe kwa mfano wa Mungu, wewe kwa mfano wa Mungu. Maana hapa hatuzungumzii miili. Kwa sababu kama tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, swala hapa sio miili. Mbona miili tofauti? Swala sio miili, swala ni kilichoko ndani yetu. Na wewe una hakika kabisa kwamba kuna mwili utavalishwa wewe, kuna mwili ambao hauharibiki, unauvalishwa siku za mwisho huo mwili. Ukishauvaa huo mwili, huo ndio unaofanana na Mungu mwenyewe. Haleluya. Wewe utakapokuja ukauvalishwa, ukamtazama Baba unasema, ha, kumbe huyu ni mimi. Kitu kimoja, nimekaa duniani nimeshindwa kutawala, nimeshindwa kumiliki kwa sababu tu sikujua hii nguvu. Lakini Mungu amekwambia leo mapema wewe kwamba hata ugonjwa ulionao sio lazima nabii aseme pokea. Wewe mwenyewe wewe mwili, kwa sababu wewe jambo moja. Kuna wewe alafu na huu mwili. Kinachouma sio wewe. Kinachouma ni mwili wako, ila wewe huumwi. Kwa maana yake mkubwa pale nani? Ni wewe au ni mwili wako? Wewe ndo mkubwa, kwa sababu ni mwili wangu. Huu ni mwili wangu tu huu. Nikikwambia nenda unaenda, rudi unarudi, ni mwili wangu mimi. Kwa ugonjwa ukija mimi nautamkia ugonjwa kwenye mwili wangu. Ewe ugonjwa kwenye mguu wangu. Huyu aliyesema wangu ndio mmiliki wa huu mwili. Na leo mkiwa kuna nani? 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 Aliyeelewa hapa ajibu. Ni nani? Nasema ni wao. Anayeongea kuna ni nani? Anayeongea kuna ni wewe. Huyu ni wewe huyu. Si Mungu. Wewe vipi? Si ni Mungu huku ndani. Si nasema wewe ni mfano wake. Maana hatumuoni kwa maana ya udhihirisho wa mwili hivi. Lakini anaishi wapi? Ndani yetu. Kwa hiyo akisema hivi, huu mwili wangu, huu mwili wa nani? Ni wa Mungu. Mungu ameumba. Sasa ukisema ni wangu, maana yake anasema wangu ni Mungu ndani yako. Hii pumzi unayotumia kusema wangu ndio Mungu mwenyewe huyo. Kwa hiyo akisema hivi, wewe mguu tulia. Hivi ni nani ambaye hawezi kutii sauti ya bosi wake? Yupo? Labda kama ni mkatili huyo mtu atupwe, fukuzwe kazini, si ndio? Kwa maana yake nasema hivi, tumbo katika jina la Yesu tulia. Pale nimeshatamka kwenye viwango vingine, sio mimi tena Dennis. Ni Dennis aliyeko ndani huko ambaye ndio Mungu, ambao wanadamu ili wamtambue wakampa jina la nani? La Dennis. Lakini wana uhakika sasa hivi huyu Dennis akitoka huko ndani, akiingia kwa huyu dada, bado mtamuita Tina wakati anaishi na yake ni nani? Kwa sababu Dennis sio mwili. Ila ili mumtambue, mnamtambua kwa njia gani? Ya sura. Tukikaa mimi na Alice hapa, huyu ni Dennis, huyu ni Alice. Lakini mimi nikitoka nikiingia ndani yake, bado namuita Alice. Haujawahi kuona watu wanakemea mapepo hapa anazungumza kiume. Sitoki. Mtoto wa kike anazungumza sauti nzito. Nzito kabisa, sitoki. Hapana, huwezi kumtoa hapa. Huyu ni wa kwetu. Lakini anaongea ni mtu nani? Mtoto wa kike. Kinachoongea nini? Ni uungu wa kishetani kwake. Uungu wa kishetani, sio Mungu Baba. Haleluya. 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 Kwa Efeso tukamalizia. Siwezi kuwapa level zaidi ya hii kwa sababu mtashindwa kunielewa. 5:1.
Biblia inasema hivyo, mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa,
Kama watoto wanaopendwa,
mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yetu sadaka na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato.
Ndiyo.
Lakini uasherati usitaje kwenu,
Ndiyo. Angalia sasa utaratibu unaanza kutajwa hapa wa kukaa na huyu Mungu. Uasherati usitajwe kwenu,
uasherati usitaje kwenu kamwe, wala uchafu wowote wa kutamani, kama iwastahilivyo watakatifu, wala aibu, wala maneno ya upuuzi, wala ubishi, haya hayapendezi, bali afadhali kushukuru. Maana neno hili mnalijua hakika, ya kwamba hakuna mwasherati wala mchafu wala mwenye tamaa, ndivyo mwabudu sanamu, aliye na urithi katika ufalme wa Kristo Na Mungu.
Ndiyo. Ishia hapo. Umeona mambo yanayotajwa hapo eh? Umeona haya mambo eh? Uchafu, uasherati, nini nini, tamaa. Zimetajwa hapo eh? Na akasema na hata wale wanaoabudu nini? Sanamu hawana nini? Urithi kwenye ufalme wa nini? Kwa hiyo kumbe ukiwa umekosa mambo fulani kutendeka kwenye maisha yako, kama unaabudu Mungu, jipige tu picha kwenye matendo, huko umetoka. Mwingine atasema mimi siye kuzini. Okay. Wale waliokuwa kwenye mkesha tujifunza kwamba chochote kinachochukua nafasi ya Mungu ni nini? Ni sanamu. Maana yake huyo ni nani? Ni Mungu wako wewe. Kwa ule muda wa kwenda kanisani, ukaenda na bosi wako, ukaenda kumsikiza bosi. Umemvika bosi nini? Uungu. Kwa hiyo ni sanamu lako. Sasa utasema hivi, mimi mbona sipokei na sio siendi kuzini, sifanyi uasherati. Okay. Amesema hata wanaoabudu sanamu hawana urithi. Kwa kwenye baraka za kiungu pale unakosa baraka zako. Kwa sababu moja tu umemvika mume wako uungu. Fikiria jinsi ambavyo unakosa baraka kizembe. Kizembe namna hiyo. Hivi nimeshawahi kujiuliza jambo moja. Mganga akiniambia hivi, mtu wa Mungu. Mganga sikusema mtu wa Mungu. Ndugu, unataka kufanikiwa kwenye biashara yako? Chukua mbuzi ilete hapa. Damu tumwage. Tutambike, sio tutambike kitu gani? Beba hiki kitu hapo kakifukie pale usiku wa manane. Mtu anatoka anapeleka mbuzi, anapewa, anarudi usiku wa manane, anafanya vile vile. Nimewahi kusikia story, mtumishi wa Mungu mmoja aliona kanisa halikui, kila siku watu ni wageni, wakija wawili wanaondoka, kanisa halikui. Siku moja akaambia hivi, kuna mzee mmoja anasaidia watu. Akasema anasema namna gani? Akaambia wewe mzee, anasema mpelekee mbuzi au kondoo, akishafika pale kuna maneno yake anatamka. Hapo anakuambia hivi, huyu mbuzi kaa naye bila kumzika, akiwa duka vile vile kwenye chumba fulani, aanze kutoa wale wanini wanaitwa funza wale, si ndio? Wanavyozidi kuwa wengi, ndipo na kanisa lako linazidi kuwa na watu wengi. Akafanya vile vile kuanzia muda ule akabadilisha kanisa kutoka kwenye kuwa kanisa la Mungu likawa kanisa la miungu. Kwa sababu na wale si miungu, na wale wanafanya kazi. Acha watu waweze kutiririka. Yaani mtu anaenda zake, anapita zake, hajui kama anaenda kanisani. Yeye anaenda kwenye shughuli zake, akipita hapo anavutwa tu, anajikuta yuko kanisani. Yaani anajikuta yuko kanisani tu, ataabudu, atamaliza, akimaliza, kumbe alikuwa kanisani, anarudi zake nyumbani. Ni mapira hajapanga kuwepo tena. Yeye anajikuta tu. Alafu anakuambia hivi, wanazidi kuongezeka. Ndani ya wiki mbili tatu kanisa likawa kubwa. Watu wakasema sasa upako umejaa. Alafu vilivyo vya ajabu sasa. Jamani, kizimu kinaongea. Ukikiburuza kinakuja tu. Ukipeleka huko kinakuja tu. Kwa na yeye anawaburuza. Leo ni siku ya kumpangusa nabii jasho kama ya kitambaa cheupe. Hamna anayesema hivi, mambo gani haya? Ndio Biblia hayapo. Unakuta muumini kitambaa cheupe naye. Nabii yuko pale mbele tu. Haya, upande uje nifute. Watu wazima na akili zao. Unajua hawa watu wana shida gani? Sio wao. Yaani anavoliamuru nini ni mzoga. Anavyolifanya fanya hivi, anavyocontrol hivi, anafuata anakotaka. Na kweli na kweli ni hivyo hivyo. Jamani, nataka Mungu ameniambia wiki nipe milioni 2. Kocha nichanganye 10,000, utaitafuta. Ya kwako ya kweli na watoto wako inakushinda. Lakini ya nabii aliyotamka utaitafuta kwa namna yoyote, hata kwenye kuiba. Utaenda utadanganya, uipate, unaleta kanisani. Nabii muda wa kuomba ule mnaomba mnaomba mnaomba, nyewe mnajaa tumejaa Roho Mtakatifu. Hakuna maroho. Yaani tu roko koko koko shata ta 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 mama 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 be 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 we pale. Unasema nini? Nguvu za Mungu. Kumbe ni mizimu imekuingia na kutawala. Hujui. Ukitaka kugombana, anza kuomba kwa roho. Yaani wewe si mtu wa Mungu. Usikie hivi, pale kuna majibu, alafu unaenda. Alafu wakati wa kuomba, omba kweli kwa kumaanisha. Unashangaa tu. Napiga jicho hilo, anajaribu kukuzima. Akiona umeshindwa kuzima, lazima akutumie watu. Lazima akutumie watu wakwambie, sio utaratibu wako, si kwetu. Umeenda Eva huko alikoenda, mwanangu anaitwa Eva, mwanae. Anasema aliingia kanisani, amefumba macho, anasali, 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 anasali. Pia anasema amina, watu wote kimya wanamwangalia. Hii sampuli gani hii? Yaani ni sampuli gani? Mbona hatujawahi kuiona hii? Yaani mtu anaomba mpaka anazama rohoni. Hii sio kawaida. Sasa wakati mtu anatakiwa naye aombe mpaka Roho wa Mungu amshukie, yeye akawa anashangaa kitu gani hiki? Sasa makanisa kama hayo ndio mengi ambayo yako mjini hapa. Na lengo la hayo moja tu, kuharibu kazi ya Mungu. Ndio makanisa ambayo unafika tu unaulizwa kuna shida gani?
Mimi nauma hapa na hapa, pa, umepona. Mambo ya kukemea dhambi. Kukemea dhambi ili iweje? Kukemea dhambi ana shida gani na wewe? Ashajiunganisha na miungu mingine. Alafu zile nani zikipungua pungua kule, sifa zikipungua pungua kule, anaenda. Anaambiwa awamu hii sasa, si umeshawaona ndio. Sasa tuwapeleke na Mungu wa roho wasiishe. Sasa wakianza tu kutokezea, chimba shimo madhabahuni. Kia. Ni watu wa Mungu hamna habari. Wakati mwingine hata mtu wa wewe mtumishi haambiwi hizo siri. Anaambia anatoka anaenda kwenye maombi. Ndio kwenye maombi. Anajua anachokifanya, ameshaficha sehemu yake. Akianza ameanza. Tena anaambiwa usione kinyaa. Mbona unaona shirika wako kinyaa? Usione kinyaa. Nenda hivyo unafanya fanya. Kwa sababu shirika hao ndio washirika wako. Usione kinyaa. Hizi siri nawaambia zipo kwenye mitandao, kwenye YouTube, ukifika kwa Google tu. Roho za kuzimu zitazo kazi kanisani. Andika roho za kuzimu zitazo kazi makanisani. Wametoka wanatoa siri hizi. Kwa hiyo anaenda pale hivi. Yaani hawezi kwa sababu shirika wako hawezi kufanyia hivi. Unaweza kufanya shirika lako hivyo kweli? Hata kama umekuja hawajavaa vizuri utafanya hivi? Utafanya hivi? Huwezi. Kwa hiyo yeye anachoangalia ni alichonacho. Kwa nini pale anabeba mzigo wake madhabahuni pale. Kisha anakuja pale kuna kapeti pale mbele. Napiga magoti, jamani, Mungu ametenda. Kilichofukiwa nini hakijui? Hauruhusiwi kukanyaga pale. Sio kama nyinyi hapa mnakuja tu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ikisha huko hiyo ngoma hapo ukanyagi. Kwa sababu ukikanyaga unaleta utawala mwingine. Yeye mwenyewe. Na kama akitaka upande lazima akuteue. Maana yake anakusaidia kwenye miungu yake. Kwa fulani ndio atakayekuwa anasafisha madhabahu. Huyo tu. Ichanganye siku useme mimi siendi na mtu wa fulani, ugomvi wake. Mmoja anatajia mtu mzuri ambaye yeye ameamua kujiweka wazi. Ingieni mtandaoni andikeni J Israel. Yeye alikuwa asomi tu kwa sababu anatumia Kiingereza. Anasimulia alivyoambiwa. Yeye alipewa kakuku, akaambiwa kila utakapokwenda kutabiri, atafuta damu mbichi, kwa hiyo maana yake atafuta aende kwa machinjioni kule, damu tu kila siku. Kila akiwa na huduma, chukua damu, anaimwaga pale. Anaitamkia. Akiingia tu madhabahuni, yani unaweza kusisimka mwili. Wewe unahisi ni upako, ni nguvu ya Mungu. Hamna. Utawala mwingine ufanyaje? Umeingia. Yaani wewe unamwabudu Mungu wa kweli, wewe una tatizo si haujui. Haujui, wewe haujui. Ila sasa akiingia yeye, unasema jamani mtumishi alipoingia tu nilisisimkwa. Niliona sio kwenye kwetu vipo, vipo kwetu pia. Lakini vitu vipo kwetu sisi ni vya Mungu. Nazungumzia ile kusisimka mtumishi Mungu akiingia unaanza kujisikia amani fulani hivi kama korogoni, si ndio? Na kuzimu pia ni hivyo hivyo na mambo yao nayo yanatendeka. Sasa huyo ugonjwa wowote utakopeleka lazima uishi. Ugonjwa wowote lazima uishi. Yaani unajua unaisha wapi? Kuzimu. Yaani unapona hapa, unakuja unashuhudia ili uwe kivutio kwa wengine wengi. Alafu kisha shuhudia ukishamaliza na wewe. Siku mbili tatu unashangaa tu boom, umekufa. Ghafla namna hiyo. Haleluya. Wewe ni sura ya Mungu. Kwa kama ni sura ya Mungu, hauna sababu ya kwenda kwenye makanisa anasema hapa Mungu yupo. Na Yesu kwenye Yohana 24 anasema hivi, watakuja watasema hivi, Yesu yuko hapa, msiende. Sio mimi. Na sikwambia hivi si usiondoke hapa. Mimi nimekutangazia muda ule. Kama ukiona hapa mimi nakunyanyasa na kubana, ondoka. Lakini Yesu anasema hivi, utakapoona anasema hivi, hapa Yesu yupo, usiende. Mimi sijai kutangaza. Yesu hajawahi kusema hivi, waambieni watu niko hapa leo. Yesu anamuona tu wewe mwenyewe yuko hapo. Unamuona tu. Yesu anaponya anakuambia usiseme, tulia. Yesu anajua hii ni ngoma nyingine, lazima tutasema. Yaani mimi usiku kutendea kukaa kimya, lazima tutasema tu. Lakini anakuambia usiseme. Kuna mmoja akaambiwa, umeponywa nani? Akasema na Yesu. Akaambia yule Yesu mtoto wa fundi seremala. Akasema, hayo mmesema ninyi. Mimi najua alikuwa mgonjwa, umefanyaje? Kwisha. Utamjuaje mtu wa mtumishi wa Mungu na mtumishi wa Mungu? Simple. Njia rahisi ni hizi. Ziko mbili tu. Kama ziko zile ya mbili, lakini nitakupa mbili tu. Njia mbili za kujua mtumishi wa Mungu wa kweli na mtumishi wa Mungu sio wa kweli. Ukiona mtumishi anahubiri miujiza, naomba nirudie jambo moja. Kuna kuwa mtumishi wa Mungu wa kweli, alafu kuna kuwa mtumishi wa Mungu wa fedha, wa vitu, alafu kuna kuwa mtumishi wa kuzimu wa shetani. Ninayemzungumzia hapa sio wa shetani. Sio wa shetani. Ni mtumishi wa Mungu lakini hayupo kwenye kweli, yupo kwenye kitu fulani. Kumbe atanadi bidhaa ambayo anajua ina mvuto kwako. Kwa akisema madhabahuni mwanzo mpaka mwisho, anapiga kwenye mambo ya miujiza tupu ili uvutiwe. Umeita shangazi yako, kama hauna shida, shangazi yako anayo, mjomba wako anayo, Atakuhubiria, utapata imani, atakuponya. Ila asipokufundisha neno, mbinguni huendi. Ingawa muujiza unatoka kwa nani? Kwa hiyo huyo yeye ubaya wake ni mmoja tu, hakutrain kwenda mbinguni, anakutrain kupokea vya wapi? Vya duniani. Baraka utazipokea, majibu utayapokea, lakini mbinguni hakufundishi uende huko. Huyo ni mtumishi wa Mungu ambaye sio wa kweli. Lakini sio kama si mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu ambaye si tu haifuati kweli, kwa maana ya kukemea dhambi. Mtumishi wa Mungu, sifa nyingine ya pili, hatawahi kujali maisha yako ya kiroho. Elewa. Hata akisikia umezini, hana habari na wewe, hakuulizi, hakukemei. Hata ukiwa unaongea uongo mbele yake, hana habari. Hana habari. Hata kufanya dhambi mbele yake, mfano uko naye hivi, upigiwe simu sema hivi, niko nyumbani, alafu uko naye, wala kwambia, "He?" Hashtuki. Kwanza ndio kwanza uko naye wewe anapiga simu. Binti yangu nakuombea ila vingine kwenye magoti na kuombea. Wakati uko naye, nishakuwa nao wengi. Tena hata lini? Hata juzi tu. Nisafiri Dar es Salaam juzi Jumapili baada ya ibada. Niko na mtumishi hivi, anaongea mtu nakuombea. Mimi najua mtumishi anasafiri, najua. Kwa sababu baada hapo anasafiri anaenda zake Karatu. Au naambia hivi, nikitoka hapa naenda mlimani kukuombea, weka sadaka yako hapo. Na niko naye hivi. Ofisini. Yaani sio kama nimesimuliwa, niko naye hivi. Naambia, mama, nataka naenda mlimani kwa ajili yako kuombea. Ukitoka hapa nenda katamke jina la Yesu mara 7 pale madhabahuni. Alafu acha na sadaka yako hapa. Ukitoka hapa nenda mlimani kukuombea. Tutakutana Ijumaa au Jumapili kwenye ibada. Mama akasema Jumapili. Akasema basi ngoja niende mlimani nikakuombee. Jumapili ukija utapokea majibu yako. Mimi niko hapo mtumishi wa Mungu. Najua kabisa akitoka hapo gari imepaki hapo nje. Safari ya wapi? Ya Karatu. Niko naye. Huyo ni aina nyingine ya pili. Hata jali maisha yako ya nini? Ya rohoni. Yeye ukitokea mbele yake shida. Yaani yeye akisema madhabahuni hivi, akitazama hivi, yeye anaona tu watu wenye shida wanahitaji kupokea majibu ya vitu vya shida zao. Haoni maisha baada ya haya duniani. Haoni kama huyu mtu tunayemhubiria leo, kesho hatakuwa na shida yoyote, lakini ataondoka hapa duniani, ataenda wapi? Hajali. Hao wanaotumia nguvu za giza mimi sitaki kulinao sana hao. Sababu sijui sana kuhusu wao, nitakufundisha kitabu sema kanavyo. Ila wapo ambao ni watumishi wa Mungu kabisa, lakini tu hajali kuhusu mambo ya Mungu kuhusu wewe, baraka tu. Na hizo baraka sio unaziba kuzimu, sio kwa Mungu. Kwani baraka zimeandikwa hapa za kwako. Kwa hiyo tu ana uwezo tu amechagua tu kwamba mimi bwana sitahubiri utakatifu. Mimi nahubiri tu baraka, nampatia huyo mtu. Anapokea baraka zako. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo wewe kuwa mwana wa Mungu kama tulivyosoma kwenye hiyo Efeso 1 ngapi, inakupa wewe haki ya kupata haki zako mtoto wa Mungu. Ila ni kwa kuyafuata yale mapenzi ya Mungu. Na usipoyafuata mapenzi ya Mungu ambayo yametajwa hapo, maana yake kwamba automatic umepoteza haki ya kupata baraka, haki ya kulindwa, haki ya kufurahia wokovu wako ulionao. Amen. Shetani akitaka kukuweza wewe, hawezi kukuletea kitu ambacho anajua kipo nje ya uwezo wako. Shetani anataka kukuweza wewe, cha kwanza anaanza kukuhubiria. Tumefundishwaje kanisani? Tutamke vitu kwenye hali ngumu, tumie kinywa chetu kwenye kutamka. Na hatamka sasa tuone. Unaweza kutamka uzima kwa jina la Yesu, uzima kwa jina la Yesu. Anaongeza kidogo maumivu. Uzima kwa jina la Yesu, uzima kwa jina la Yesu. Unakuwa umesimama hivi, unakimya uzima, uzima, uzima hapa kwenye tumbo. Unajua umezidiwa uzima kwa jina la Yesu, uzima. Baadaye na kile uzima ambapo unaona hali imekuwa mbaya, unaona kusema bwana, letee ile panado pale. Ukisha meza tule panado, Mungu anasema ukunipenda. Ukunipenda. Ukinipenda unazishika. Sijasema kwamba kumeza panado ni dhambi. Sio dhambi. Ukimeza pale maana yake imani yako imeishia. Yaani pale imani yako kwa Mungu imeishia pale. Ukaona sasa kwa Mungu imeshindikana. Imani yako kwa Mungu imeshindikana. Acha nitumie imani za duniani sasa nameza panado. Sio dhambi. Watu hawezi kwenda motoni kwa sababu umeza panado. Kwa hiyo panado si Mungu ndio katoa akili. Si ni mimea. Ni Mungu. Ila ukisema hivi, hapo nazungumza kwenye swala la ugonjwa. Kuna hali zingine sio ugonjwa. Umemkiri Mungu, umemwita Mungu, imeshindikana. Watu mfano huu. Wewe ni binti. Umeomba Mungu naomba nipatie mume, mfano mume, imeshindikana. Umengojea hama anayekuja. Baadaye Mungu unasogea sasa, hata mtoto sina. Aje tu ndo mtoto wangu huyu. Anakuja kukaa. Baada ya siku mbili unashangaa, ainuliwe Mungu wetu leo. Mbona hana mume yule? Maana yake umemhitaji Mungu, umemngoja Bwana. Ukaona anachelewa, kama kujichukulia maamuzi yako. Ngoja nikufundishe kitu kizuri leo. Kumngoja Bwana, nasema hivi, wamngojao Bwana watapata nguvu mpya.
Kumngoja Bwana, ukiwa unamngojea Bwana, nguvu zako lazima kwanza ziishi.